Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza taarifa zetu kwa taarifa ya ajabu ya watu wawili kuzikwa katika kaburi moja katika eneo moja la kaunti ya Kitui. Wawili hao ambao walikuwa mume na mke wanaarifiwa kupendana hivi kwamba walionekana wakiwa pamoja kila wakati na kila mahala. Aidha, vifo vyao vilevile vimetukia wakati mmoja, kama anavyoarifu Agnes Penda, mke Elizabeth Mukeli amefariki siku 3 baada ya mumewe Malonza Mugambi.
Badala ya majonzi katika kijiji cha Yohani Kitui ya Kati, wanakijiji walikusanyika kusherehekea maisha ya Molanza Ngambi na mke wake Elizabeth walioishi pamoja kwa miaka 76. Familia hii iliamua kuwazika sio tu kwa siku moja, bali ndani ya kaburi moja ili kusherehekea maisha yao na upendo waliokuwa nao kwenye ndoa yao.
Married together 1940s, they have lived together. They were just like chanda na pete. All the time they are together until they became sick together. And funny enough, the first one to lead so that he can go call his wife his husband.
Kwa kaburi moja tumewapumzisha tukiwa wote pamoja, na huo upendo tunasema uzidi na uzidi.
Kulingana na familia hii, wakongwe hao waliacha wosia wa kutaka kuzikwa kwenye kaburi moja ili upendo wao uendelee milele. Kile ambacho wanakijiji hawangejua ni kuwa wangefariki wakati mmoja. Mzee Ngambi aliye na umri wa miaka 101 alifariki tarehe 20 mwezi huu na mke wake wa umri wa miaka 94 kumfuata siku 3 baadaye.
Your wife darling, but be like this one. These ones are really darlings because they love one another and they have left this earth together.
Wamekaa pamoja, wameonyesha upendo mwingi, wametuonyesha upendo kwao na wametusomesha maneno mingi sana, hasa kifamilia. Sisi tuna haki ama tuna kitu ya kujivunia.
Jamaa na marafiki walikusanyika kusherehekea maisha ya wavyele hao kama njia ya kujitia moyo kuwa nao wangeweza kuiga maisha yao. Wapenzi hao wameacha watoto 6, wajukuu 25 na vitukuu 15. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa Umoja wa Afrika kubadilisha wajibu wa vikosi vya AMISOM nchini Somalia kuwa jeshi la kivita ili kuwakabili moja kwa moja wanamgambo wa Al-Shabaab. Rais Kenyatta amesema haya katika kongamano la Umoja wa Afrika, huku hapa nchini familia za wanajeshi waliotumwa Somalia zikiendelea kuwasaka wapendwa wao. Francis Mtalaki ana maelezo ya kina.
Huku wanajeshi wa Kenya chini ya mwavuli wa AMISOM wakiendelea kukusanya kilichojiri katika shambulizi la kambi ya kijeshi ya El Adde, Rais Uhuru Kenyatta akiwa nchini Ethiopia katika kongamano la viongozi mataifa wanachama Umoja wa Afrika ametoa wito kwa umoja huo kuvipa vikosi vya AMISOM nguvu zaidi za kuwakabili wanamgambo wa Al-Shabaab badala ya kudumisha amani tu. Uhuru alisisitiza kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamebadili mbinu na yafaa mataifa vile vile kufanya hivyo.
Count on our strong rights-based partnership with African governments to tackle the spread of violent extremism.
Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ameonekana kukubaliana na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, ametaka bara Afrika kukabili magaidi si Al-Shabaab pekee bali pia Boko Haram magharibi ya Afrika. Hapo awali, kaimu kamanda wa AMISOM Meja Jenerali Nakabasirikara alipozuru kambi ya kijeshi ya El Adde alidokeza kuwa huenda AMISOM ikabadili jinsi wanavyokabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab.
AMISOM is not a peacekeeping mission. AMISOM is a war-fighting mission. So from deployment, you know you've come to fight.
Haya yanajiri wakati Wizara ya Ulinzi nchini Kenya imethibitisha kuwa kambi ya El Adde bado haijapata kikosi kipya. Aidha, serikali inasema kuwa hakuna maiti zaidi zilizosalia katika eneo hilo. Msemaji wa idara ya ulinzi Bogita Ongeri amesema kuwa KDF imeelekeza macho yake kwa wanajeshi ambao kwa wiki ya pili sasa hawafahamiki waliko na kuwa hawajapokea matokeo yoyote kwa wanajeshi wametekwa nyara. Mwiba ya kuwa KDF imekwisha wanusuru wanajeshi na zaidi ya asilimia 80 ya miili imekwisha tambuliwa si habari njema na haziendani na kauli za wanaosaka wapendwa wao humu nchini.
Alikuwa anaongea tu kabla yenye hatuelewani na yeye. Sasa anaongea pesa inaisha, tunaenda kununua tena credit tena tunaweka na tunapiga tu na ana receive tu na anaongea tu kabla yake yenye hatuelewani, mpaka ikabidi tukafunga tu mpaka yeye mwenyewe akafunga simu sasa na aka switch off.
Ni matamshi ambayo yanafungua ukurasa mpya ya huenda wanamgambo wa Al-Shabaab wamewazuia mateka baadhi ya wanajeshi, lakini serikali imekana hayo. Kwa familia hizi ngoja ngoja hii ndio inawapa tumbo joto hata zaidi, kwani kila kukicha tamaa ya kufahamu walikuwa wapendwa wao ndio inazidi kuwazonga. Francis Mtalaki, KTN.
Kwa siku ya tatu mfululizo, vuta nikuvute baina ya halmashauri ya kutoza ushuru nchini na kampuni ya kupakia mizigo ya Autoport na Portside zinazohusishwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho imeendelea. Kampuni hizo zinadai kubaguliwa huku tetesi za vita vya kisiasa zikihusishwa kwenye zogo hilo. Francis Ontomwa ana maelezo zaidi.
KRA leo hii imetoa taarifa kwa vyombo vya habari ikidai kuwa kampuni hizo zimekuwa zikikwepa kulipa ushuru, jambo ambalo muungano wa vituo vya kupakia mizigo umejitokeza kulisikitikia.
We have no control of the cargo in the CFSs. The cargo in the CFSs, as long as it has not been released by customs, belong to customs.
The responsibility of ascertaining what is inside a container is a KRA function, a purely a KRA function.
Kwa mujibu wa muungano huo, vituo vya kupakia mizigo havina uwezo wa kuhakiki bidhaa zinazoegeshwa maeneo yao. Muungano huo ukishikilia kuwa huo ni wajibu wa KRA ambao wamefeli kuutekeleza.
We have no facilities absolutely to handle verification. Our job is to facilitate cutting, opening the containers upon request by the Kenya Revenue Authority in the presence of clearing agents.
Tangu mgogoro huu uanze, kumekuwa na tetesi kuwa huenda siasa zikawa zimeingilia masuala haya, hususan ikizingatiwa kuwa Gavana Joho amekuwa akishikilia misimamo mikali dhidi ya serikali ya Jubilee, jambo ambalo kinara wa CORD Raila Odinga alisema kuwa ni hujuma iliyopita mipaka.
Sababu hii ni ya kisiasa peke yake, na mimi nataka kumwambia Gavana Joho ashikilie hapo hapo kama kiongozi wetu wa Pwani na deputy party leader wa ODM wa Kenya nzima.
Na yule ambaye amefunga hii ofisi, hizi kampuni azifungue mara moja, kwa sababu sisi tunaenda polepole, lakini mwisho tutaenda barabarani kudai haki zetu kwamba hizi kampuni zifunguliwe.
Taifa la Kenya lina takriban vituo 24 vya kupokea mizigo, na kufungwa kwa kituo hiki bila shaka huenda huduma za mapokezi ya mizigo zikasambaratika, mbali na vijana wengi kupoteza ajira. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Wabunge katika kaunti ya Taita Taveta na wawakilishi wa wodi waliondoka katika mkutano wa waziri wa mazingira Profesa Judi Wakhungu wakidai ameshindwa kusuluhisha tatizo la wanyamapori kuvuruga mashamba ya wenyeji. Viongozi hao wanasema waziri alifaa kuzungumzia suala hilo la uharibifu wa mimea na badala yake alizamia kwenye suala la misitu. Ni Kwambua na taarifa hiyo.
Viongozi hao waliondoka katika mkutano wa waziri wa mazingira alipoonekana kuyapuuza maswali yanayowakumba wakazi wa kaunti hiyo. Wanadai kuwa jamii ya Wadavida wamekwama katika lindi la umaskini kutokana na uvamizi wa mara kwa mara na wanyamapori kutoka mbuga ya wanyama ya Tsavo. Wakhungu alikuwa ametembelea kaunti ya Taita Taveta kwa hafla ya uhamisho wa msitu kutoka kwa serikali kuu kuelekea kwa serikali ya kaunti. Hata hivyo, viongozi hawakumpa sikio la muda mrefu.
Watu wameshafanywa wakawa maskini na ndovu huko chini. Misitu tutaiweka vipi? Kwa kuwa wanakuja kuvuna wenyewe kutoka Nairobi. Ndio maana wanaangalia misitu sana, wakatuacha sisi kwamba sisi tunategemea chakula chetu chatoka huku chini kimeharibiwa, tuje kushangilia miti ambao huwa hatuvuni na vuna wenyewe Nairobi. We are also going with our MPs.
Mkulima analipwa sababu ya tumbili, sababu ya wanyama wa pori ambao wanasababisha hasara kubwa. Itakuwa kila saa ni njaa, ni njaa, ni njaa. How can you conserve forest wakati ya forest wenyewe hizo baboons zinaishi kwa hizo forest?
Waziri address mambo ambayo yanatuhusisha zaidi, alafu angekuja kwa forest.
Sio mara moja, mbili au tatu, maeneo tofauti ya Taita Taveta kuhusika mzozo na wanyamapori kutoka kwa ndovu hadi kwa nyoka na kuwaacha wenyeji na maumivu au kupata hasara kubwa.
Hatuwezi kukubali vile watoto wetu hata kwenda shule hawaendi kwa ajili ya ndovu. Hatuwezi kubali. Hata zinafanya matanti, sasa zinaua watu wetu na hatujapata jibu.
Kuna mtu ambaye aliumwa na nyoka mwaka uliokwisha, mpaka wa leo anaumia na hakuna chochote amepewa.
Wiki chache zilizopita, gavana wa Taita Taveta John Murutu kwa ushirikiano na mbunge wa Mwatate Andrew Mwadime, mbunge wa Voi Jones Mlowa na wawakilishi wa wadi walivamia ofisi za huduma kwa wanyamapori na kuzifunga wakisema kuwa ni afisi isiyowafaidi wakazi wa Taita. Ila waziri wa Hungu akasema kuwa serikali inapanga mikakati ya kutafuta suluhu ya kudumu.
It is a very serious matter. When you talk about compensation, it's a burning issue.
Nikawaamurisha kupitia kwa Madam Waziri ya kwamba hii shughuli lazima ifanyike.
Viongozi wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kukomesha mzozo baina ya binadamu na wanyama. Nicholas Wambua, KTN News.
Naam, kwingineko, Rais wa Zimbabwe ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ametoa wito kwa Umoja wa Mataifa kujumuisha mataifa ya Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mugabe amesema kuwa mataifa ya bara Afrika yanafaa kujiondoa katika Umoja wa Mataifa iwapo yataendelea kutengwa na kukosa kuhusishwa katika maamuzi ya maana kwenye umoja huo. Mugabe amesema hayo akifungua kikao cha marais na viongozi wa mataifa wanachama wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa huko Ethiopia.
Year, September, we are there. We pay lots of money to go there. And to the General Assembly, we make speeches, we go back home, year in, year out. But the bosses in the Security Council say, you shall never have the powers that we have as permanent members. And we have asked and asked and asked and asked and asked. Reform, reform the Security Council. I want to tell you, Mr. Ban Ki-moon, you are a good man. You are a good man. But of course, we can't make you a fighter. That's not what your mission was.
Na moja kwa moja basi tuende hadi katika uwanja wa Nyayo ambapo mwanahabari wetu Robinson Okenye yuko katika hafla ya SportPesa. Labda unaweza kutueleza Robinson, ni nini ambacho kinaendelea katika uwanja wa Nyayo hivi sasa?
Asante sana Mashirima Kapombe. Tuko katika uwanja wa Nyayo National Stadium. Hapa tuna hafla ya SportPesa ambao wajua wapenzi wa kandanda humu nchini wamekuwa wakicheza mchezo wa bahati nasibu wa SportPesa na kutarajia kushinda. Kwa hivyo wapenzi wa soka nchini huku nchini wamepata fursa ya kujumuika na labda wengine ambao wachezaji wa kandanda nchini, na katika hafla hii pia wamepata kushinda zawadi tele. Na hii ni hafla ambayo imeandaliwa na kampuni ya SportPesa kwa ajili ya kuwashukuru wapenzi wa kandanda nchini na pia wapenzi wa michezo mingine ambao hushiriki michezo hii ya bahati nasibu ili kujinufaisha kivyao. Najua wengine labda wanasema kwamba kucheza bahati nasibu hakuna faida labda, lakini leo imekuwa tu ni hii hafla imekuwa ni kuwashukuru wale ambao hushiriki mchezo huo, na wapenzi wa kandanda haswa ndio wamepata fursa ya kujinufaisha, manake kuna wachezaji kadhaa wa kandanda kwa ligi kuu ya kandanda humu nchini ambao wamefika hapa ili kujumuika na wachezaji wa ligi hiyo na pia mashabiki. Lakini kwa sasa tunasubiri kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa ligi ya humu nchini ili kisha tupate kupasha, lakini kwa sasa tutachukua tu, tutapata kupumzika, kisha tutapata kujuza we mtazamaji jinsi.